Kabisa tupo maeneo ya Msamvu na shabiki wa Dar es Salaam Young African, na kikubwa ambacho tumekuja hapa ni kujua kuhusu swap ya Kennedy Musonda na Kinzumbi. Mubashara kabisa unaizungumziaje dili la TP Mazembe na Dar es Salaam Young African kwa Kinzumbi pamoja na Kennedy Musonda?
Kwanza ukubali kwamba kwa watu unawataja wote wana ubora. Huyo Kizumbi ana ubora TP Ngalabe Mazembe, huyo Musonda ana ubora ndani ya Dar es Salaam Afrika. Ila wamekutana watu wenye timu. Amekutana rais, marais wamekutana unajua. Kakutana rais wa TP Mazembe, kakutana na rais wa Yanga Afrika. Kila mchezaji ana shauku ya kutua upande wa pili. Huyu bwana mdogo kaomba kwenda kule TP Mazembe kumalizia mpira wake. Kizumbi kaona maisha ya Tanzania, unajua ukizungumza Tanzania amani, furaha, upendo. Sasa watu wanaenda sokoni wanalipiwa. Kaona bora nikamalizie maisha ya Yanga Afrika.
Na je, unaizungumziaje dili ya Fiston Kalala Mayele ambaye tayari timu ya Simba washaweza kumalizana naye, na pia inasemekana kwamba Simba washamalizana na Faisal Salum Abdalla. Je, maingizo haya mawili makubwa ya klabu ya Simba Sports Club kuelekea msimu mpya wa mwaka 2024 2025 kama yamekuwa na intimidation kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Je, unawaambiaje mashabiki wa Yanga kwa wachezaji hao ambao mubashara kabisa walitokea katika timu ya Yanga na sasa hivi wanarudi kwa watani wenu, unalizungumziaje swala hili?
Kwanza uelewe ndugu yangu, ngariba hizi kufundishwa kushika kisu. Wewe mtu tayari kashakuwa na uwezo wa kushika kisu huko mbele, umrudishe tena nyuma, hicho kitu kigumu. Kama mtu anaanza pale piramidi na anatupia kila siku, mshahara anaopata kule uje umfananishe pale kwenye nyanya chungu bamia, hiyo kitu hicho kigumu kaka. Yaani kwa yule mchezaji alipofikia kule Uarabuni, kuja kumrudisha huku labda awe kapenda mwenyewe, si umeelewa? Na mkataba Faisal Salum wa Yanga kwenda Azam, Faisal hakujipeleka yeye mwenyewe Azamu. Waelewe kwanza haya mambumbumbu, washabiki wa mambumbumbu. Maana akiambiwa mchezaji fulani anakuja, wao wanafurahi. Mtaletewa wachezaji kwenye mikutano mpaka kufa kwenu, si mmeelewa? Huyo Mayele mtaletewa kwenye mkutano au mletewe Simba Day? Huyo Faisal mkataba wake anao Yanga. Wewe utacheza Azam mpaka kufa kwako. Uwezi uombe msamaha tena kwa Mama Samia urudi Yanga Afrika. Hicho kitu kigumu kwenda kule kaka.
Na mara nyingi tunaona kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wanakwenda Uarabuni wakirudi hapa Tanzania viwango vyao huwaga vimepungua. Je, una kipi cha kuambia mashabiki wa Simba kwamba watampata Fiston yule yule ambaye yupo kwenye ubora wake ama watampata Fiston ambaye kadrop kiwango chake?
Sasa kaka, kama mtu uko Uarabuni kalalamika katumiwa majini, je, anaporudi hapa si ndio mashetani kabisa atamvaa kwenye mwili? Wewe jiamini, ile Yanga Afrika inayokuja ni Yanga hatari. Mimi kwanza namshukuru sana yule Engineer Hersi. Mchezaji akimtaka anaenda kumalizana na bi mkubwa. Sasa hivi engineer juzi tu karudi katoka zake Brazil kumalizana na ubavu wa kushoto. Kaomba hajamalizie Yanga Marcelo.
Okay, Joyce Lomalisa anaondoka.
Jamani. Yeah.
Yanga wana mchezaji gani mwingine ambaye tayari unahisi atakuwa ni replacement ya Joyce Lomalisa Mutambara?
Ndio huyo hadi Mama Samia akatoa ulaji kidogo pale Mikumi National Park, jamaa awe anatalii bure. Marcelo wa Brazil, jamaa kamalizana naye.
Kwa hiyo Marcelo kashamalizana Yanga.
Kashamalizana, akaomba hajamalizie mpira Yanga Afrika. Marcelo baba akipiga cross tu yule golikipa sio Mwarabu atakuwa anaona nyota nne nne. Kale kamba baba.
Na kitu kingine ambacho unawaambia mashabiki wa Dar es Salaam African kwamba wajiandae kula popcorn ama kuna kitu kingine?
Washabiki wenzangu Yanga Afrika, hata Yanga wenyewe walisema kidivila mwali kivika, kibwaya mkia mkole nyani. Wenyewe wanaukaya walizungumza kula ule kumalamuni. Kama alitoka huko kala tano, kala mbili moja. Msimu unaokuja baba, Simba tumewakosa saba, tumewakosa raundi ya pili saba tena.
Pia kuna issue ya Moses Phiri ambaye katokea Simba na anahusishwa kujiunga na Dar es Salaam African kwamba je, nafasi yake ipo?
Kaka, ndio taratibu za jeshi zilipo. Kama umeitwa jenerali, unaweza leo kaenda chaka la Mbeya, kesho jenerali unaweza ukarudishwa tena Dar es Salaam mjini. Hivyo vitu vipo.
Kwa hiyo jenerali atakapokuja Yanga, Simba wajiandae na kipi?
Sasa mtu kachoka kaka kula mabamia. Wewe unaona Ahmed Ally analalamika sasa hivi. Nyanya zimepanda bei, hela hakuna. Mo alipojichimbia kuonekana. Jenerali kaona kuja kwenye maisha bora. Mtu anataka ale kuku ale samaki. Mpira akiingia uwanjani hamna sijua shughuli ya jenerali. Akiingia tu watu wanasimama, saluti nyingi. Ndio shughuli yake.
Okay, cha mwisho cha kuambia wapenzi wa Dar es Salaam Young African kuelekea msimu mpya mwaka 2024 2025, kipi ambacho unawaambia cha nyongeza ama swala lolote la uzushi kwa wananchi, ahadi zako na chochote ambacho ungependa kuwaambia wananchi?
Wananchi wawe na amani kwa sababu Yanga inayokuja ni hatari zaidi kuliko hii. Winga moja kama Vinga, ubavu wa kushoto anacheza Marcelo Mbrazili. Sasa kaka jamaa anatokea wapi? Kama mbele pale tunasimamisha Haaland wa Bongo. Haaland mwenyewe wa Man City kaomba jamalizie pale. Sasa jamaa anatokea wapi?
Asante sana.